Kama umetembelea kwenye ukurasa wa Snu Sexy Snura Mushi, mama wa majanga, dada aliyetamba na chura wake mjini, unaweza ukakutana na video clip ambayo Snura ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha yeye, alafu akionyesha tattoo ambayo ameweza kuichora katika kifua chake. Amechora jina la mpenzi wake ambaye tunamfahamu kwa jina la Minu Kalipto. So Snura ameweza kuichora hii tattoo kwa kutumia piko, ila hajatumia ule wino original kabisa wa tattoo. Sasa Snura baada ya kuiposti hiyo video clip ambayo inayomuonesha yeye amechora jina la mpenzi wake Minu Kalipto kwenye kifua chake, aliambatanisha na maneno ambayo yanasomeka hivi: tusioweza kuchora tattoo tunaandika hata na piko. Afu akaweka vimoji vya mtu kama anacheka, afu akaandika Kalipto, afu akamtagi mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Minu Kalipto, alafu akaweka vimoji vya makopa kopa, yani malavidavi. Yani hii anamaanisha kwamba ni jinsi gani ambavyo amezama kwenye penzi la huyu jamaa, yani hajiwezi hasirani, Waswahili husema hivyo. Sasa mimi niliamua kumpigia Snura simu kuweza kumuuliza hiki ambacho ameweza kukifanya ni kwa nini ameamua kuchora tattoo kwa piko na si kuchora tattoo original, kwa sababu anaonekana kwamba ana mapenzi ya dhati sana kwa mpenzi wake. Sasa kwa nini ametumia piko na hajatumia tattoo original? Je, anahofia kwamba wakija kuachana vitu vitakuwa vifutiki ama ni aje ni aje? Snura Mushi huyu hapa kwenye line.
Snu Sexy.
Mm.
Ndiye dadangu.
Oh.
Bana, unaongea ndugu yako bwana Vida hapa kutoka Bona TV.
Mm.
Watu wamekuwa na maneno mengi sana wanauliza kuhusiana na tattoo ambayo umeweza kuichora katika kifua chako. Watu wanauliza kwa nini hujachora tattoo original, umeamua kuchora na piko.
Mm. Kwani kuchora piko kwa mwanamke ni kitu cha ajabu kakangu?
Sio cha ajabu.
Sio sisi wanawake hao. Sasa ni jambo la kawaida tu.
Sawa, watu sasa wanajaji kwamba kuhusiana na tattoo ambayo umechora ya jina la mpenzi wako, wanauliza kwa nini haukuchora na tattoo original kabisa, kwa sababu wanasema kwamba unafikiria kwamba mnaweza mkaachana na tattoo isifutike, na ndio maana umeamua kuchora na piko.
Mimi sijawahi kuchora tattoo na sihitaji kuchora tattoo na siwezi kuchora tattoo. Kila mtu na jinsi anavyoishi na imani yake na kila kitu chake. Hati mimi siishi kwa ajili ya kuiga kwamba mtu fulani amechora tattoo na mimi nichore, hapana. Kila mtu ana mazingira yake.
Okay.
Kwa hiyo mimi katika mazingira yangu na makuzi yangu na malezi yangu na jinsi ambavyo mwenyewe najua naenda wapi, sipo tayari kuchora tattoo. Na siwezi kuchora tattoo na sitakuja kuchora tattoo ya aina yoyote, sio ya mpenzi wala ya mtoto wala ya nani. Kwa hiyo haimaanishi kwamba labda watoto wangu siwapendi au kumpenda mtu kumchora tattoo ndo kumpenda, hapana. Unaweza ukamchora na ukawa huna mapenzi naye. Mapenzi yako kwenye moyo, yaani kama kumchora mtu unamchora kwenye moyo, lakini sio kusema eti kwamba nikimchora ndo nitamuonyesha kwamba nampenda, hapana. Mapenzi hayako kwenye kuchorana.
Okay.
Kwa hiyo mimi siko tayari na unasema
Mapenzi yako moyoni. Unasema mapenzi hayako katika kuchora, mapenzi yako sehemu gani Snu Sexy?
mapenzi yako kwenye moyo, umenielewa? Yaani mtu unamuhifadhi kwenye moyo wako na sio kumuhifadhi kwenye kumchora. Unaweza ukamchora na moyoni akawa hayupo, na unaweza usimchore akawa yupo moyoni mwako. Kwa hiyo kumchora mtu haimaanishi kwamba eti ukimwona mtu kamchora ndio useme yule anampenda sana. Jamani, mbona mifano tunayo? Si tunayo mifano au mpaka tukumbushane?
Hem tukumbushe.
Si watu tu juzi juzi hapo wamechorana jamani, wako wapi sasa hivi?
Ehe.
Wamechorana juzi hapo watu, au juu ndugu yangu.
Kina nani hao? Unamaanisha Harmonize na Kajala?
Lakini si hatujachorana sasa hivi tunatafuta mwaka wa 5 na hatujachorana wala nini, na hatuna hata huo muda wa kuchorana na hatutaweza kuchorana kutokana na imani zetu. Unajua wakati mwingine kuna vitu tunafanya tu, lakini kila mtu na malezi jinsi alivyolelewa. Sisi wengine tumelelewa katika hofu ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviona kabisa, hata nikisema nabadilika leo, kuna vitu vinaweza vikanisumbua, huwezi kuvifanya.
Okay.
Umenielewa? Hii hapa duniani tunapita tu. Mimi unaweza ukasikia kesho tu labda nimechange maisha, nimebadilika, nimeamua kurudi kwa Mungu wangu kufanya ibada, hata nimeshajichora matatu, nafanyaje?
Kweli. Kweli.
Lakini pia sisi binadamu hatujui uhai wetu. Unaanza kuondoka tena, unaondoka na maalama kabisa, maushahidi yani.
Kwamba yeye haya ndio matatu sasa ndio ushakufa nayo, sasa ndio unaenda nayo maushahidi ya nini? Kwa kila mtu ana imani yake. Kwa imani yetu sisi, si mimi hata mwenzangu hatothubutu kuchora tatu kwenye maisha yake yote hadi anakufa, na mimi ni hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mapenzi hayako kwenye kuchora.
Mm.
Mapenzi ni mioyo yetu sisi wenyewe, tumechorana ndani ya mioyo yetu ambapo haoni mtu yoyote zaidi ya wewe mwenyewe, mwenye moyo wako ndio unaona jinsi gani nampenda mwenzangu, namjali, namthamini.
Mm.
Watu kibao wamechora wanahangaika na kufutana. Watu wengi tumeona wanachorana hapo hamna mapenzi yoyote, fujo tu.
Okay. Snura, umesema sasa hivi una takriban miaka 5 na mpenzi wako katika mapenzi yenu, lakini pia hatujaona chochote ambacho kinachoendelea, so mtoto, so ndoa, so pete. Watu wamekuwa wana judge sana kuhusiana na hivi vitu, kwa sababu kuna wengine tu mapenzi yameanza juzi, kina Wolper na kina Rich Mitindo wamepata mtoto na pete juu. Kwenu mnafikiria nini?
Unajua kuna muda najaribu kutengeneza maisha yangu binafsi, na hata wakati mwingine unakuta na kama kwa mfano kipindi cha nyuma, mimi kwanza sinaga ile kawaida ya kupostigi mwanaume wangu sana, sijui nikalipromote penzi langu, lakini kwa huyu ambaye nilikuwa nayo nilikuwa nalazimika kufanya hivyo kutokana na kazi ambayo na yeye alikuwa anaifanya kama ya kwangu ya muziki.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tukalazimika sasa tuwe hivyo kutokana na kazi zetu, tumefanya ngoma pamoja, yani katika ile hali ya kujipromote.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini laiti kama angekuwa hafanyi kazi kama hiyo, pengine msingemjua mpaka sasa.
Mhm.
Najaribu yani nielewe jinsi ambavyo napenda kuishi.
Okay.
Labda itokee mara moja moja sana. Hata watoto nimekuwa sio mtu wa kuwaposti sana watoto wangu, ninao lakini si posti sana.
Yeah.
Yaani ni pale ambapo mara chache chache, labda leo nimejisikia kweli, yani utawakuta mara moja moja, si sana.
Mm.
Sisemi kwamba ndio siposti kabisa, hapana, lakini si sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna maisha ambayo mimi sipendi kuyaweka hadharani. Kila jambo ninalo nimelitangaza, kila jambo ninalo nimelitangaza. Kwa hiyo kwa kukujibu kifupi, huenda hayo unayoyazungumza yapo ambayo yameshafanyika, lakini sijayatangaza.
Kama yapi Snu Sexy?
Ndio sasa hapo ndio nitakuwa natangaza sasa, wakati siko tayari kujitangaza hivyo. Napenda kutangaza chura, shindu, sijui zungusha nini, yani kazi yangu, kuliko sana maisha yangu.
Mm.
Maisha yangu napenda sana vitu vingi sipendi kuvianika.
Okay. Kwa wao wakae tu mkao kula, mambo yako wewe unafanya ni kama surprise.
Mambo yangu niko nimenyooka kabisa, sina wasiwasi. Mambo yanaenda vizuri na yako vizuri, na mengi tu ambayo hamyajui yameshafanyika. Na nashukuru pia hata mtu nilikuwa naye pia naye sio mtu wa show off.
Mm.
Yaani naye utamkuta ni mara chache chache sana kufanya hivyo.
Sasa hivi unaonekana umetulia kwa mpenzi wako. Kuna kitu ambacho unakipata mwanzo ulikuwa ukipata, na ndio maana kwamba mapenzi yako yalikuwa hayadumu.
Hivi mimi sasa hivi nikikuuliza penzi langu lipi halikudumu, unaweza kunitajia?
Ah, mtihani unanipa ndugu yangu.
Na sio nakupa mtihani, ni kwa sababu tumezoea kuclaim. Nikisema tumezoea kuclaim ni kwamba kuona kwamba mastaa labda hawakai na wanaume, sasa na huyu kaachana naye, kaka na huyu kaachana naye.
Mm. Mm.
Kwa hata huko nyuma pia nilikuwa na dumu, lakini kwa sababu ni mahusiano ambayo nilikuwa sijawahi kuyaanika.
Okay.
Sababu nikikuuliza hapa ni mahusiano gani ambayo nimewahi kuyaanika, utayataja mahusiano labda mmoja tu.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo unaweza wewe usijue huko nyuma mahusiano yangu ya nyuma niliishi nayo kwa muda gani, pengine zaidi ya miaka hii ambayo tunazungumzia sasa hivi, huwezi jua.
Mm. Mm.
Ila kwa kifupi ni kwamba mimi nikikutana na mtu ambaye tunaelewana, mimi si yule mwanamke wa kupenda kubadili badili.
Mm.
Katika vitu ambavyo navichukia kwenye maisha yangu ni kubadili badili wanaume, na katika vitu ambavyo sivihitaji kuwa ni mwanamke ambaye nimedili na wanaume wengi kwenye hii dunia, sipendi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikikutana na mtu ambaye nimempenda, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi huwaga si na mtu ambaye sijampenda, sababu nashukuru sina tamaa ya kusema labda si nataka niwe na mwanaume mwenye hiki, labda anipe hiki.
Mm.
Hapana, mimi ni mwanamke ambaye nimeridhika na maisha yangu na ninachokipata nimeridhika nacho. Ninapokuja swala la mahusiano, nipate tu yule mtu ambaye moyo wangu umeridhika.
Sio kwamba moyo wangu haujaridhika, ila kwa sababu ananipa vitu fulani niwe naye, hapo sitodumu. Kwa kwanza nitajinyima furaha.
Mm.
Mimi napenda sana kuwa na amani yani.
Okay.
Na ninapokuja swala la mapenzi napenda ni enjoy. Sasa siwezi kuwa na mtu kisa labda ana mahela ndio niwe naye.
Mm.
Kiukweli sita enjoy. Yaani hata hiyo hela yenyewe sito enjoy kwa mimi, lakini ila ni bora nile dagaa langu lakini niko na mtu ambaye nampenda kuliko kula kuku afu mtu mwenyewe moyoni mwangu hayupo kabisa, si enjoy chochote.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza nakuwa na mtu ambaye nimempenda. Sasa kama nimempenda alafu naye pia ikatokea amenipenda, tumependana, tunasikilizana, tunaelewana, tabia zinaendana.
Okay. Mm.
Kwa nini usitulie sasa?
Mm.
Nahangaika natafuta kitu gani tena kingine?
Kweli. Hivi Snura, ni kabla hujaingia katika mahusiano na mwanaume, ni vigezo gani ambavyo huwa unaviangalia mwanaume awe navyo ndo wewe unaweza kusema mwanaume huyu unaweza kudate naye?
Mimi kiukweli sinaga vigezo vikubwa, na kigezo changu ni kile ambacho labda mpaka nitakapokuwa karibu na mwanaume ndo naweza nikamsoma kama anacho, lakini kwa kukutana naye hivi haraka haraka naweza nisigundue, ila moyo wangu pia ndo unapenda sana kunichagulia, kwa sababu si mimi ninayechagua.
Mm. Okay. Mm.
Naweza nikakutana na mtu labda akanihitaji hivyo, lakini moyo wangu pia ukawa umempenda huyo mtu, ila naweza nikaweza kuwa naye pale ambapo nitakapokuwa naye karibu kumsoma ni mwanaume wa aina gani, kwa sababu mimi napenda mwanaume ambaye atakuwa na hofu ya Mungu, asiwe mwanaume aliyepotelea kwenye ushetani moja kwa moja.
Okay. Okay. Mm.
Unajua kuna wanaume ambao hawana hofu ya Mungu hata tone. Ni mwanaume ambaye hataweza mimi kuniongoza vizuri, lazima atanipotosha.
Mm.
Hata kama nilikuwa na imani yangu anaweza akaipoteza pia, nami nikabadilika nikaa yani kwenye ushetani ile moja kwa moja.
Mm.
Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa haswali, labda hafanyi ibada ile, watu wakamuona huyu anafanya ibada, lakini akawa ni mtu mwenye hofu ya Mungu ndani yake na ana vitu vingi vizuri vyenye kumpendeza Allah pasipo watu kuona au kumjua.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mara nyingi nakiangalia, na namshukuru Mungu hata huyu niliye naye ni mtu ambaye anaijua sana dini, ni mtu ambaye anaifuata sana, na ni mtu ambaye kuna vingi ambavyo mimi imani yangu nilionayo, lakini yeye ameniombea zaidi. Kuna hata baadhi ya vitu ambavyo ameninyoosha, yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ndio maana huenda labda nimempenda zaidi, sababu hicho ndio kitu ambacho huwaga nakiangaliaga sana. Sihitaji kupata mwanaume ambaye yuko kwenye ushetani moja kwa moja. Sawa, tunafanya muziki, tunafanya movie, si tunafanya nini, lakini kuna muda unaona kabisa kwamba huyu mtu ana hofu ya Mungu, hata kama hajarudi ile moja kwa moja, na ni rahisi mtu kama huyo kubadilika muda wowote.
Mm. Okay.
Lakini unapata mwanaume ambaye sasa ndo anataka wewe uvae uchi, ndo anataka wewe ulewe, ndo anataka, unajua kufanya muziki haimaanishi kwamba ndo uwe mlevi, ndo uwe mwenye kuvaa mavazi ya ajabu hata nje na kazi.
Mm. Mm. Okay.
Sawa, ukiwa kwenye kazi, labda unafanya video, labda uko kwenye show, huwezi kusema mtu anaenda kwenye show nimevaa baibui, si ndo ana kwenye show nimevaa, huwezi yani.
Mm. Mm.
Umeelewa? Lakini basi hata huko nje na show tuone utofauti wako kwamba huyu sasa ni mimi, yule sasa ni Snura Chura, huyu sasa ni Snura Mushi.
Mm.
Sasa unapata mwanaume kutokana na hizi kazi zetu sisi za machurachura, linakuja janaume ambalo ndo la machurachura tu moja kwa moja yani.
Mm.
Yaani unazidi sasa ile ndo kutokomea kabisa huko. Lakini ukipata mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, angalau anajua kwamba hapa yuko kazini, atakuacha. Sawa, vaa kama umevaa kipenzi chako, umevaa kini, anajua kwamba huyu sasa anakwenda kwenye show, huyu anakwenda kwenye video, huyu anafanya interview labda anafanya yani hivyo.
Mm.
Lakini nje na ile sasa huko kawaida, je, wewe ni mwanamke wa aina gani? Lazima urudi kuzingatia na sisi wengine tuna watoto tayari, ni mama mimi na binti ana miaka 11 sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo namfundisha nini mwanangu? Lazima ninapotoka kwenye mazingira yangu ya muziki nirudi kuwa mwanamke sasa mwenye heshima zangu, mama ambaye nalea watoto wangu na mume wangu, yani hivyo. Sasa ukipata mwanaume ambaye hana hizo hofu, unazidi kuharibikiwa zaidi.
Okay. Tunashukuru sana Snu Sexy Snura Mushi kwa time yako bwana.
Haya, poa.
Haya, msalimie shemeji yetu, shemeji wa dunia.
Haya, usijali.
Haya.
Sasa huyo ndo Snu Sexy Snura Mushi, mama wa majanga, kama ulivyomsikia mwenyewe ameweza kuelezea vitu vingi sana, na kwanza yeye ameegemea kwenye masuala ya kidini, anasema kwamba dini yake haimruhusu yeye kufanya hivyo, na hata pia yeye hawezi kuchora hayo matatu ambayo sisi tunayaona watu wengine wanachora. Anasema hawezi kuchora hata tattoo ya jina la mwanae, sio mpenzi tu, hata mtoto wake ambaye amemleta katika dunia hii. Snu Sexy amesema kwamba hawezi kufanya hivyo kwa sababu tayari atakuwa amevunja ile miiko ya dini yake ya Kiislamu, haimuhitaji yeye kuchora hayo matatu. Unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili kuniita mwanasheria kutokea kwa kwetu Uswahilini, inakuwa vyedi zaidi. Good day.